Haya, Swaiba, tukae mkao wa kula. Tuanze na taarifa hii. Wafanyabiashara katika steji za mabasi katika maeneo tofauti ya kaunti ya Kiambu wameelezea kuendelea kukumbwa na hasara baada ya biashara zao kusalia kufungwa kwa siku ya pili mfululizo kufuatia mgomo wa kupinga ongezeko la bei ya mafuta. Viwanja vingi vya abiria vilisalia tupu huku baadhi ya madereva na makondakta wakikosa kazi baada ya shughuli za usafiri kusimama. Abraham Gadesha anaarifu.
Huku mgomo wa kuongezwa kwa mafuta ukiingia siku ya pili, viwanja vya kuabiri matatu maeneo tofauti ya kaunti ya Kiambu vimesalia wazi, huku baadhi ya biashara zikionekana kufungwa.
Saa hii tunahesabu hasara kubwa. Kama mimi niko na ngwashe ziko kwa store na ndoma na mahindi ziko kwa store. Kutoka jana hatujakuwa job, tuko tu huku, biashara hatuna, magari hakuna, hasara tupu. Mpaka sasa wenye tunaendanga huko kununua masupa zimefungwa.
Jana tumepika chakula, kupika hivyo yote, hakuna customer walikuja juu customer wengi ni madereva, conductor. Tumemwaga chakula yote juu hakuna kazi, madereva wakuamka juu mafuta imepanda sana, wanalia pesa hakuna, wanafunga kazi, hakuna pesa. Naona hiyo ni hasara nyingi.
Gari kulala siku moja inakuwa imeandika watu more than watu karibu 10 kwa hiyo gari moja. So unapata kuna familia mingi sana zimeumia kutoka jana mpaka saa hii. Tunahesabu hasara. Unapata hizi gari mingi ni salon za siko kazi. Saa hii kila mahali tunalia.
Sijauza siku mbili juu ya mafuta, juu kwa maana hiyo doma zinakujaga na mafuta, zinakujaga na gari, lakini saa hii haijakuja. Kwa hivyo mimi sijafanya kazi siku mbili, le jana na leo sijafanya kazi. Si unaona hata stage haina watu, haina magari, mabiashara huku imefungwa, kuna kitu wamefungua, kila kitu wamefunga.
But lakini ngava niangalie mambo mafuta, niwache mambo mingi, niangalie mambo mafuta. Unajua mafuta ndio kila kitu.
Wacha hivyo watu wanasema ati serikali iingilie mambo ya mafuta. Kwani mafuta inaletwa na nani kwa Kenya? Si ni serikali? Sasa tunaomba serikali iangushe mafuta, si kuomba msamaha. Tunaomba msamaha ya nini? Na mafuta ni serikali inaleta. Kwa hivyo hatufai tuwanyenyekea ama tuombe msaada serikali ingilie kati pale. Hapana, ni serikali iangushe mafuta, iwache kutupora, imetupora zaidi.
Ombi lao sasa ni kuwemo kwa makubaliano kati ya serikali na wahudumu katika sekta ya uchukuzi. Abraham Gadesha, NTV Mashinani kutoka Kikuyu, kaunti ya Kiambu.
Mtazamaji, taarifa hiyo ya Abraham Gadesha ndio inayotupeleka katika kule Tula County. Mtazamaji, tumeona mgomo umesitishwa. Je, mgomo wa miliki wa matatu za uchukuzi kumewasaidia Wakenya kwa vyovyote? Tumekuuliza pale mtandaoni utupatie maoni yako. Je, mgomo wa miliki wa matatu za uchukuzi kumewasaidia Wakenya kwa vyovyote? Haya, sasa tuzamie mtandao wetu wa Facebook hapa. Namuona Ian akisema hakuna kitu, kwanza walifanya wakaongeza shilingi bilioni 28 mo kwa government. Haya, hapa namuona Ali yake na anasema la, mgomo umesaidia waliopokea bahasha na kuwasaliti wa Kenya. Haya, hapa pia namuona Boney akisema kwamba kumesaidia waporaji. Mwingine hapa Muthoni anasema la hasha, wamegomoka kabla tupate what we wanted. Sasa ujue ni hivyo, but pia nimejua penye nimekuwa nikipanda gari ni karibu sana compared to fare yenye nalipa kila siku. Bila shaka tumeona wengi wakiwa wakitembea hata siku ya leo kutokana na mgomo huu, lakini umesitishwa.